Ufunuo juu ya Kristo ndio msingi wa kanisa.
The revelations about Jesus Christ is the foundation of the church.
Kwa mara ya kwanza kanisa kutajwa katika Biblia ni baada ya mtu mmoja kuwa na ufunuo kwa habari ya Kristo.
For the first time the church is mentioned in the Bible after one person had the revelation about who Jesus is.
Na huyu mtu alikuwa anaitwa Petro.
And this man was called Peter.
Kile kitabu cha Mathayo sura ya 16
The book of Matthew chapter 16,
ule mstari wa 13 na kuendelea, katika Kaisaria Filipi,
verse 13 onwards, in the Caesarea of Philip,
maandiko yanasema siku moja Yesu akauliza wanafunzi wake, akawauliza watu wanasema huko mtaani mimi ni nani?
the Bible says, what Jesus said, who do many say that I am?
Wengine wakasema Yohana, wengine wakasema Elia.
Some of them say John. Some say Elijah.
Yesu akawarudishia wanafunzi wake swali, akawauliza, ninyi mnasema mimi ni nani?
He brought the question to the, yes, but who do you say that I am?
Petro akiwa katika roho akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter in the Spirit answered and said, you are the Christ, the Son of the living God.
Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa sababu si mwili wa damu na nyama uliokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Jesus said, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed to you, but my Father in heaven.
Anaambia, na wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Said, and you are Peter, and on this rock I build my church.
Kwa mara ya kwanza neno kanisa linatajwa kwenye Biblia.
For the first time the word church is mentioned in the Bible.
And the principle of first mention is there.
Na kwa kanuni ya kutaja kwanza,
Inaonyesha kanisa lilitajwa baada ya mtu kuwa na ufunuo Yesu ni nani.
show that the church is mentioned if someone shows the revelation of Jesus.
So tunapokuwa na ufunuo juu ya Yesu, maana yake huo ndio msingi wa kanisa.
So when you have the revelation about Jesus, it means that is the foundation of the church.
Wote walikuwa wanakaa na Yesu, wote walikuwa wanaongea na Yesu, lakini aliyepata ufunuo juu ya Yesu ni mmoja.
People were with Jesus. People spoke with Jesus. But the one with the revelation was just one.
Na Yesu alipokuwa anajibu hakugeneralize,
And when Jesus responded, did not take in general.
alisema ni heri wewe Simon Bar-yona.
He said, blessed are you, Simon Bar-Jonah.
Jiulize, kama ungekuwa ni Yakobo mwana wa Zebedayo ungejisikiaje?
Ask if you were James, the son of Zebedee, how would you feel?
Kuna nguvu kubwa sana ya kupata ufunuo juu ya Yesu Kristo.
There is great power to have the revelation of Christ.
Kuna dimension za kimungu huwezi kutembea nazo.
There is a dimension of God you cannot go with
Ni mpaka kuna kiwango fulani cha kimafunuo juu ya Kristo umekuwa nacho.
unless you have a certain level of revelation about Christ.
Hata Petro mwenyewe alipewa nafasi ya kuliongoza kanisa baada ya kutambua Kristo ni nani,
This Peter, even Peter himself, was given the chance to lead the church after he discovered who Christ was.
baada ya kuwa na mafunuo.
After he had revelation here,
Wanatheolojia wanakubali, wanasema kanisa lilianzia Antiokia.
the theologians agree the church started in Antioch.
It is not true.
Hayo sio kweli.
Tunaona kanisa linaanzia hapa Kaisaria Filipi, kwamba wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga na wala milango ya kuzimu haitalishinda.
We see the church begin from here. That you are Peter, and on this rock I build my church, and the gates of Hades will not prevail against it.
So hapo ndio msingi wa kanisa.
This is the foundation.
Jambo la nne nataka ujue, injili ya kwanza ya mitume
The fourth thing I want you to know, the first gospel of the disciples
ilibeba ufunuo namba moja ambaye ni Kristo.
carried, they preached Jesus, and the mighty miracles were performed.
Walihubiri Yesu na miujiza mikubwa ilifanyika. Kazi yao ni kuhakikishia watu
Their job was only to testify to people.
yule mliyemuua, mliyomning'iniza kwenye miti, ndiye aliyekuja kwa ajili yenu, ndiye Kristo.
The one you crucified, the one who hung on your tree, is the one who came for you.
So na kwa injili hiyo tu ya kufunua Yesu ni nani, tunaona viwete wakatembea, viziwi wakasikia, vipofu wakaona, maskini wakageuzwa hatima yao.
So by that gospel of revealing who Jesus was, we see the cripples were walking, the deaf were hearing, the poor were changed their destinies.
Leo tunahubiri kila kitu, na wakati mwingine tunasahau hata kumhubiri Kristo.
Today we preach everything, and some we forget to preach about Christ.
But there is no genuine and perfect miracle.
Lakini hakuna muujiza wa ukweli na kamili.
We have a lot of revelations, a lot of revelations, but there is no power because we forget the revelation about Jesus Christ.
Tuna mafunuo mengi, tuna mafunuo mengi, lakini hakuna nguvu, kwa sababu tunasahau ufunuo about juu ya Yesu Kristo.
Hebu mtu mmoja aseme ufunuo Yesu.
Ufunuo Yesu.